Naona hii ni sehemu ya tatu. Juzi tulipeana basari ya special needs tukawa Amani Primary pale kusikia, isipokuwa tutasikia wapi? Hapa Jomvu. Sasa tutasema vipi? Akupendaye akupendaye. Mimi sina mengi ya kusema. Wazazi, muhakikishe wanafunzi wote wako wapi? Shuleni. Asante.
MCA Madialo representative PA na wageni wote waalikwa, wazazi na wanafunzi, hamjambo.
Sisi tunataka tuseme kuwa kama ODM kampeni zetu hazijakuwa funded na UDA. UDA is an independent party na ODM is an independent party. Mpaka kufikia dakika ya leo tuna msupport Mheshimiwa Oburu Odinga kuwa ndio chairman wetu wa chama cha ODM. Na mimi nataka kusema kuwa chama kina structure. Kama vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akisema watu waheshimu structure, pia watu ni muhimu waheshimu structure. Sisi hatuwezi maneno ya kujibizana ya pesa nane. Chama cha ODM ni chama kikubwa na chama cha ODM chaelekea kwenye kufanya mazungumzo kama alivyosema Mheshimiwa Oburu na UDA, lakini yale mambo yatafika kule wakati utakaokuwa mwafaka kufika kule. Mimi nikiwa mwanasiasa, kitu ambacho naamini, mazungumzo yote ya kisiasa ukitaka kukaa nayo kwenye meza, kwanza kabla hujafanya mazungumzo, strengthen your party. Kwa hivyo sisi kitu yetu muhimu ambao tunataka kuwa nayo ni kwa kuwa chama cha ODM tutaki strengthen na kuona kuwa chama chetu cha ODM tutaweza kufanya kazi sote tukiwa timu moja na kuonesha kama sisi tutakuwa na nguvu. Tukienda as a weak lot ya kuonesha kuwa sisi hatujaunganisha chama kukifanya kikawa strong, ina maana mazungumzo yetu kule tutakuwa short changed. Kwa hivyo jambo la muhimu hivi sasa ni muhimu kuona kuwa tunataka tuende mbio. Wengi wanaulia maneno NDC, wasidhani kwa NDC haitafika, itafika na itakwisha, lakini chama kita nini? Kitaendelea. Na katika yale yatakayoendelea mbele ni kumaanisha kuwa tunataka tuanzishe mchakato wa kuvuta wafuasi kwa wingi sana wa ODM ili kuona kuwa tutakwenda kama chama. Wale wanaolia ama wanaoraidi kwa majina ya viongozi wengine, hao hatuwezi kuwajibu sana, kwa sababu wanatafuta tu kiki, na kiki zile ambazo wanazitafuta kupitia kwa TV. Lakini si ajabu hata wao wenyewe kwenye sehemu zao ambazo kabla hawajazungumza Kenya, chuma chao labda kimotoni kwenye sehemu zao wanazowakilisha. Kwa hivyo first they should work on their problems in their area of jurisdiction before waongee maneno ya Oburu Odinga. Kwa hivyo hivi sasa tunataka kusema twamsupport Mheshimiwa Gladys Wanga, twamsupport Mheshimiwa Junet Mohamed. Na nilizungumza nikasema kwa wale ambao walikuwa wanamnyoshea kidole Junet Mohamed, wanamnyoshea kidole kwa sababu mambo yalikwenda mrama, lakini kama ingekuwa mambo yankwenda watu watakavyo, leo ingemfanya akawa ni hero. Kwa hivyo tunaamini ya kusema kuwa Junet Mohamed mpaka kufa kwake Raila Amolo Odinga alimwamini na wala hakukosana na yeye. Huyu Rais William Samoei Ruto si mpuuzi, yuaelewa siasa nini. Hata hii Nyota program ambayo inaendelea, yeye akisimama mbele ya watu anasema hii si maneno ya siasa, lakini ukweli politics is about perception. Ina maana kuwa katika watoto walio apply Nyota program ni 1.8 million, ambao ni beneficiaries ni 1.4 million. Katika wale ambao wamenufaika 1.4 million, ina maana kuwa kila kijana achukue vijana wenzake watano tu, hapo ana karibu kura milioni 5 ama milioni 6. Kwa hivyo siasa ni calculation. Huyu jamaa mkiangalia nyinyi mwataka kuzunguka na yeye polepole, yeye ashawapigia mahesabu kitambo, kura haijapigwa kura milioni 5. Ha, huko kwengine kisha mtakuja sema oh, William Ruto anatuibia. Ankuibia nini? Wewe mwenyewe mtu amfanya jambo, wewe ukazana uko unazungumza ajenda yetu sisi mkungoa William Ruto, ushamngoa William Ruto ndio nini sasa? Tuambie wewe wataka urais. Je, unapotaka urais wataka kutufanyia kitu gani? Ati sisi ajenda yetu ya kwanza mkuntoa William Ruto. Ah, sasa ushamtoa, ndio tupunguzia bei ya unga, ndio tupunguzia matatizo ya elimu, ndio tupunguzia matatizo mengine ambayo yako. Usitubebe ufala. Twakwambia wakati ulipokuwa wewe na ushajijua ni nani ambaye nakwambia hapa, wakati ulipojichaguliwa wewe ulipokuwa makamu wa rais hapa ulikuwa kutoa mengine. Leo hivi sasa wewe si makamu wa rais, Waingia kwenye makanisa, mabomu yafita kwenye mifuko, kisha wajipiga mabomu wewe mwenyewe, alafu anasema mimi napiga mabomu. Mambo hiyo sarakasi iate, uiweke kando.